Kilimo ni uchumi. Ni msimu mwingine mpya wa kilimo cha zao la pamba kwa mwaka 2024-2025, ambapo Tanzania ni moja ya nchi katika ukanda wa Afrika Mashariki inayoimarisha sera zake za mambo ya kilimo. Elimu ya awali ya uandaaji wa mashamba ni muhimu kwa wananchi ili kufikia malengo ya kisera juu ya kilimo kinachoongeza mavuno. Katika kuimarisha uchumi wa mkulima, kilimo cha kutumia matrekta kinapunguza gharama za uendeshaji na kuongeza tija kwenye zao la pamba ikilinganishwa na kilimo cha kutumia mkono na majembe yanayovutwa na ng'ombe au punda, kulingana na ripoti ya STV Online Media.
Mimi kwa jina naitwa Tito Mageme, ninaishi Marwiro Mnadani, lakini ninalima mashamba yangu yako pale. Kupitia huduma hii ambayo imetolewa ya matrekta, kwa kweli tunapongeza sana serikali yetu, imetuweka vizuri, kwa sababu tulikuwa tunalipa trekta moja shilingi 50,000 unalima heka moja, lakini hii 35 kuna balance ambayo inapatikana kwa ajili ya kupata bonus ya shilingi 15,000 kutoka kwenye ile 50. Kwa hiyo kupitia maafisa ugani ni kweli ni vizuri wakaendelea kutoa elimu, pamoja na kwamba elimu ilikuwa inaenda polepole mno, lakini watu wameanza kufahamu umuhimu na umaana wa matrekta, wa kilimo bora, lakini pia hata mbegu bora.
Mimi naitwa Toto Mwaliki,
Endelea.
ni mkulima katika kijiji, naishi hapa katika kijiji cha Marwiro Mnadani. Nashukuru kwa ofa hii ya matrekta yaliyokuja haya kwa mpango wa Mama Samia kwa ajili ya kuinua wakulima, kutokana na kwamba hapo awali tulikuwa tukilima kwa njia ya matrekta, lakini tulikuwa tukikodi yale matrekta ambayo yalikuwa ni yana gharama kubwa, tofauti na haya ambayo tumepata kwa njia hii. Serikali jinsi ilivyotukumbuka wakulima kwa kutupunguzia bei za pembejeo ikiwa ni pamoja na kulima, na hii itatoa faida kwa sababu shamba tumelima kwa gharama ndogo na gharama zingine zitakazopatikana za pembejeo na maandalizi na jinsi utumiaji wa shamba utakuwa na faida kuliko hapo awali tulivyokuwa tukilima kwa gharama kubwa na kuhudumia mashamba gharama kubwa, na matokeo unapopata yale mavuno unakuta kwamba mkulima kwa kweli faida yake inakuwa ni ndogo sana ukilinganisha na sasa hivi.
Wakulima wa zao la pamba waliopo maeneo ya pembezoni kwa msimu huu wa kilimo mwaka 2024-2025 wamepunguza bajeti ya gharama za kilimo kutoka shilingi 60,000 na 50,000 waliokuwa wakitozwa na wamiliki wa matrekta kwa ajili ya kulimiwa kwa ekari moja. Kwa sasa gharama hiyo itasalia kuwa historia baada ya mamlaka ya nchi kupitia Wizara ya Kilimo kutoa ruzuku ya matrekta, ambapo wilaya Meatu mkoani Simiyu ni miongoni mwa wilaya sita za kimkakati nchini zinazonufaika na maboresho ya sera za kilimo kwa wananchi wake kulimiwa mashamba yao na matrekta kwa gharama ya shilingi 35,000 katika ekari moja.
Kwa majina naitwa Rebeka Ndama, ni mkulima wa kata ya Tindabuli. Tunanufaika na hizi trekta kwa sababu muda wa kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika namna ya kulima, kwa sababu matrekta yanayokuja ya matajiri walikuwa wanatumia hela kubwa, shilingi 50,000 au 60,000 ili mtu alimiwe hekari moja. Lakini kwa mfumo huu wa mama, wakulima tunanufaika kwa sababu 60,000 naweza nikaongeza tu 10,000 nikalimiwa hekari mbili. Lakini pia wakulima wengine walikuwa wanahangaika kwa sababu ya kukoswa hela, anajikuta anataka alime hekari 5 au 4, akajikuta ana balance kidogo, analima hata hekari 2 kwa sababu ya kukoswa Hela. Lakini kwa sasa kwa mfumo wa mama sasa hivi mtu anaweza akajipanga akawa na 150,000 akalima hekari 4. Lakini kwa mfumo wa nyuma huu mtu 150,000 anaweza akajikuta tu amelima hekari 3. Kwa hiyo nashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea huu mfumo. Naona Tanzania itaendelea kwenda juu na Tanzania itaendelea kuwa na kilimo bora.
Kwa majina ninaitwa Tabu Antoni Magembe, diwani wa kata hii ya Tindabuligi, lakini pia na mimi ni mkulima katika kata hii. Awali ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoijali sekta hii ya kilimo, lakini pia nimshukuru waziri wake wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa namna walivyoijali hii sekta. Tulikuwa tunapata shida kubwa sana na niombe tu serikali isiishie hapa, kama kuna uwezekano matrekta haya yaongezeke. Kwa jimbo letu tumepokea matrekta 20, najua hayatoshi kwa sababu jimbo letu la Kisesa ndio jimbo la kwanza kabisa kwenye uzalishaji wa pamba.
Mamlaka inayosimamia zao la pamba nchini Tanzania, Bodi ya Pamba, tayari imeshaanza kusambaza mbegu za zao hilo la kibiashara. Msisitizo muhimu kwa wakulima ni kutilia mkazo elimu wanayofundishwa na wataalamu wa kilimo juu ya kulima kwa wakati na kupanda mbegu kwa mistari na kuacha nafasi inayoelekezwa.
Okay. Kwa majina naitwa Renatus Philbert, ni mkaguzi wa pamba wa wilaya ya Meatu. Uwepo wa haya matrekta umewasaidia sana kila mkulima kulima kiasi cha hekari anachokihitaji na malengo yake aliyoyawekea, na ukizingatia bei yake ni nafuu, inampa mwanya wa kulima hekari nyingi kwa hela ile ile ambayo angetumia kulima hekari chache kwa kutumia bei ya awali. Sambamba na hilo, malengo ya wilaya ya Meatu ni kuzalisha tani 100,000, na mradi huu wa matrekta unatuongezea wigo wa kupanua mashamba, lakini pia kuwalimia wakulima wakapanda kwa wakati. Tunatarajia kwamba wakulima kunako kupanda kwa wakati kusaidia mimea kuwahi kukinzana na wadudu na magonjwa, hivyo watapata tija iliyokusudiwa kufikia malengo ya kilo 800 mpaka 1000 kwa ekari moja.
Uchunguzi wa STV Online Media umebaini kuwa iwapo pembejeo za kilimo zikiwemo mbegu za pamba na dawa za kuua wadudu zitagawiwa kulingana na mahitaji ya wakulima pamoja na matumizi sahihi ya elimu ya kilimo, 60% ya wakulima wa mkoa wa Simiyu watafikia uzalishaji wa kilo 700 hadi 880 kwa ekari moja. 30% wataweza kukusanya kilo 800 hadi 1000 kwa ekari. 10% watakuwa katika hatua ya mabadiliko ya kifikra, jambo ambalo litaimarisha maradufu uchumi wao. Lakini hali hii inaweza isifikiwe ingawa maafisa kilimo hawatatimiza vyema majukumu yao kwa kusalia maofisini kupunga viyoyozi wakingojea taarifa za mashambani.
Kwa maandalizi haya mnategemea mtafanya vizuri kiasi gani ukilinganisha misimu iliyopita?
Kutokana na haya maandalizi yaliyopo na namna wakulima walivyohamasika, tunategemea tutaongeza kwanza eneo la kilimo, lakini katika eneo hilo la kilimo litakaloongezeka tutaongeza na uzalishaji kwa maana kwa eneo. Kwa hiyo tunategemea uzalishaji wa pamba kwa ujumla wake utaongezeka sana kwa msimu huu kutokana na huu msaada wa mradi wa matrekta.
Hii ni STV